Bwana asifiwe, watu wa dunia yote na mataifa yote. Msihangaike na kuogopa juu ya chanjo yoyote, iwe chanjo ya Ebola, chanjo ya ukimwi, chanjo ya malaria. Hata kama mpinga Kristo atakuja kwa njia hizo, lakini zingatia neno hili: ole wake yeye yule atakayepokea alama ya mnyama. Maana ndiko ole wa Mungu katika Biblia unazungumza. Hicho ndio cha kuzingatia, lakini vyote ni maandalizi ya kuinuka namba 666, yani alama ya mnyama. Wenye akili, wenye hekima ndio wataelewa maneno ya unabii huu. Mungu akusaidie. Sikiliza wimbo huu.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa nayo chapa ya mnyama huyo. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa nayo chapa ya mnyama huyo. Dalili ya kwanza itakuja kama chanjo, lakini ndani ya chanjo kutakuwa na chipu ndogo, watu watawekewa kupitia hiyo chanjo, lakini hiyo chipu inamuandaa mnyama. Watu watatangaziwa wakachome chanjo, na wengi watakwenda kupokea chanjo, na chipu itawekwa ndani ya mili ya watu, maana hiyo ndiyo imekusudiwa kumwinua mnyama. Hesabu itapokamilika, watu wote duniani wameingiziwa ile chipu kwa njia ya chanjo, na ndipo maisha ya watu yatakuwa kiganjani mwa mtu, na ndipo maisha ya watu yataonekana kila sehemu.
Baada ya mahesabu kukamilika ya watu asilimia kubwa duniani kukubali kuchanjwa chanjo, na ndipo sasa itakapokuwa inaonekana kwamba kuchanjwa ni hiari ya mtu kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kuonekana ile hesabu tayari imekamilika duniani kote, watu wamechanjwa ama asilimia kubwa, na ndipo haitakuwa hiari tena. Hii haina maana kwamba chanjo hii ni chanjo ya ukimwi ama chanjo ya Ebola ama chanjo ya korona ama chanjo ya malaria au ugonjwa wowote, lakini zingatia, chipu hii itakuja kwa njia hizo. Utajaribu kusafiri, utalazimishwa kuchanjwa. Kama huwezi kuingia kununua, huwezi kuingia kuuza, huwezi kupanda kwenye ndege, kwenye basi, popote pale huwezi kufanya biashara. Na ndipo sasa mataifa yote duniani yatakuja kwa lugha moja, yatatumia Umoja wa Mataifa ulimwenguni kwa lugha moja hii ya kwamba uchumi umeshuka kutokana na kupigana na ugonjwa mkubwa ambao umeisumbua dunia. Sasa tumehangaika kutafuta chanjo, kwa hiyo tumepigana na kutafuta chanjo. Sasa kwa sababu uchumi umeshuka, watu tulikuwa busy kutafuta matibabu. Sasa uchumi umeshuka, tufanyeje? Haiwezekani tukakaa kwenye umaskini. Kwa hiyo lazima tupunguze siku za ibada. Lazima tupunguze siku za ibada. Maana watu wamekuwa wakiabudu kuanzia Jumapili wanaabudu, Jumamosi wanaabudu, Jumatatu wanaabudu, Jumanne wanaabudu. Yaani kila mtu anajiamlia kwenda kuabudu. Sasa hapa tuwe na siku moja tu ya kuabudu.
Ambayo ndio itatumika katika ulimwengu mzima, ifanyike kama sehemu ya ibada iliyokubaliwa, lakini siku zote hizo kusiwe na ibada yoyote. Kwa hiyo tuwe na ibada moja ili uchumi upande, watu wafanye kazi. Sasa dunia yote itatangazwa kuwa na ibada moja. Kwa hiyo lile kusudi la kumwinua 666, yani alama ya mnyama, ndipo sasa litajidhihirisha kwa njia ile chipu itakayokuwa imeshaandaliwa tayari, imewekwa kwenye miili ya watu bila kujua wao kwamba ilikuwa ni chanjo ama ni chipu. Sasa baada ya kukatazwa watu kuwa na uhuru wa kuabudu, sasa ile chipu itakuwa ndani ya miili yao. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wameshachoma wamewekewa ile chipu. Sasa watakapokataa ile sheria ya kwamba haiwezekani, lazima niende siku ambayo nimepanga kuabudu, sasa hapo ndipo kutakuwa na vita ya dunia. Watu sasa watajaribu kukimbia hapa na pale, watakataa. Sasa itakuwa ni rahisi sana kuweza kukamatwa kupitia ile chipu. Hata ukimbilie porini, uende ukajifiche mapangoni, utaonekana kupitia ile chipu.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu.
Alama ya mnyama, ayo, inakuja, Alama ya mnyama, oh,
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu.
Alama ya mnyama, hakuna kununua
Hakuna kununua, wala kuuza, usipokuwa nayo chapa ya mnyama huyo, hakuna kununua
usipokuwa na kununua, wala
wala kuuza, usipokuwa nayo chapa ya mnyama huyo.
usipokuwa Rafiki yangu na mama yangu unayenisikiliza, bado ninazungumza na wewe mahala popote ulipo, elewa jambo hili. Kusudi la chapa ya mnyama, yani 666, na kuzungumzia habari ya maandalizi, yani chip. Chipu inamwandaa mnyama, yani 666. Sasa ile chipu lengo lake kuu nimezungumza ni kwamba ni kwa ajili ya kuikusanya dunia ionekane katika upande mmoja, yani sehemu moja, yani watu wote duniani watakapokuwa na chipu ndani ya mili yao, maanake mili yao itakuwa ni network, maanake itakapowashwa kule, maanake itakuwa ni network ambapo dunia itaonekana sehemu yote, mahala popote watu watakapokuwa wote wataonekana. Kwa hiyo rafiki yangu, sina maana kwamba uiogope chanjo ya HIV, uogope chanjo ya Ebola, uogope chanjo ya malaria, uogope chanjo ya corona. Hapana, cha msingi unapoona majira kama hayo, tambua tu kwamba ni majira ambayo anaenda kusimama mnyama, yani 666, yani hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Kwa hiyo nini ufanye? Ni kuyainua macho yetu kwa Kristo, tujue ufalme wa mbinguni unakuja. Bwana akubariki sana. Usimame katika Bwana, wala usiogope corona, wala usiogope HIV, wala usiogope chochote. Chanjo yoyote itakayotokea, ujue ni matokeo ya kuinuka mpinga Kristo, yani 666, alama ya mnyama, na mwisho wa siku parapanda italia. Mungu akubariki sana.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, inakuja, Oh, alama,
Alama ya mnyama, alama ya mnyama, alama ya mnyama inakuja kwetu.
alama, oh, alama ya mnyama, inakuja kwetu, Oh, hakuna wala kuuza, oh,
Hakuna kununua wala kuuza, usipokuwa nayo chapa ya mnyama huyo.
wala kuuza mnyama, Hakuna kuuza, hakuna kununua,
Hakuna kununua, wala kuuza, usipokuwa nayo chapa
usipokuwa